Na kanisani kwetu Mungu ametusaidia, we are celebrating a decade, 10 years of operation katika sehemu ya Dagoretti Sub County. So we are doing it on 12. Hata tutawaalika na nyinyi mkuje mshirikiane na sisi. Bwana asifiwe sana. Miaka 10, kama mtu apigi makofi muulize, wewe unafikiri miaka 10 ni mchezo? Bwana asifiwe sana. So we were to arrange 1, 2, 3 before tutoke, na Mungu atubariki sana. Now, bila kupoteza wakati, I want to bring the word of God shortly, alafu tutaenda kwa sehemu ya pili na ya tatu. Now, wakati na siku leo ni kubwa sana having Pastor Pamela back to church, na atakuja mikono miwili, she has come with a blessing. So wakati mtumishi aliniambia, alinipigia nikiwa Uganda, nafikiri nikwambia niko Uganda, nilikuwa mwezi wa Disemba wote niko Uganda. Mimi na Pastor tumeoa kutoka Uganda, simpigie makofi. Kama upigi makofi muulize wewe umaivuka boda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So I had visited my in-laws from 13th of December yote nilikuwa nikarudi tarehe 12, tarehe 2 hapa, tarehe 16 tena nikatoka nikarudi Uganda, maana nilikuwa na conference na wachungaji na viongozi wa Full Gospel Churches of Uganda. Na aliponiambia kwamba nitakuja kudedicate mtoto wake na dedicate ministry kwa upya kwa Mungu, I felt honored, I felt honored so much. Nikauliza Mungu, nitaongea nini sasa? Kwa sababu kudedicate mtoto inahusu familia. I said I'll talk about some habits we need to discourage in our family setting. Ambia mwenzako kuna tabia inafaa tukatae katika familia.
Kuna familia inafaa tukatae katika familia.
Habit is a kind of behavior, kind of, kwa kizungu tunasema habits we need to discourage in a family setting. Iwapo tutaendelea mbele, iwapo familia itasimama, kuna tabia fulani ni lazima tuache. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell your neighbor there is a habit you need to discourage in your family. Bwana asifiwe sana. Now without wasting time, nataka tuende in the book of Proverbs chapter 6 verse 6 to 9. Proverbs, fungua Proverbs chapter 6 verse 6 to 9. Iwe ni Kiswahili, iwe ni Kizungu, iwe ni Kilugha. Hiyo sijui kwa Kilugha sasa unasemaje Proverbs? Proverbs chapter number 6 verse 6 to 9. Tuko hapo. Kama uko hapo sema amen. The Bible says, go to the ant, thou sluggard, consider her ways and be wise. Verse 7, which having no guide, overseer, or ruler. Verse 8, provided her meat in the summer and gathering her food in the harvest. Verse 9, how long wilt thou sleep, O sluggard? When wilt thou arise out of thy sleep? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda direct, sitaenda mambo mengi. Jambo la kwanza nataka kuongelea ambalo we need to discourage in our family setup, kwa sababu leo tunaongelea, naenda kudedicate mtoto na yahusu familia. Number 1, the habit of consuming everything you earn. Kwa Kiswahili, kukula kila kitu unapata. Bwana asifiwe sana. Unajua kanisani kwetu tumezoesha watu wanakuja na notebook na kalamu na Bible. Bwana asifiwe sana. The habit of consuming everything you earn. Praise the name of the Lord. The Bible says go to the ant. Kuna mdudu anaitwa nani? Ant kwa Kiswahili. Wale kwa Kiswahili wamesema mchwa ni type of ant. Wale kwa Biblia ya Kiswahili, hebu mstari wa 6 inasema nini? Chungu, chungu. Kuna chungu mchwa, alafu kuna wale huko ushago tulikuwa tunachimba kashimo mahali, tunakonga vijiti, ndio hiyo mchwa sasa. Inaleta zile mchwa inatuletea tena kumbi kumbi, kumbe unajua ugali inateremka vizuri. Mnaijua hiyo? Biblia inasema enda ujifunze kutoka kwa ule mdudu. The Bible says that ant has no overseer. Hana mtu wa kuiangalia, hana mtu wa kuiongoza. Lakini Biblia inasema nini? It gathers in summer.
Inaleta chakula pamoja wakati hakuna, wakati wa mvua. Wakati mvua iko inaweka pamoja, ikijua siku moja mvua itakosekana. Bwana asifiwe sana. Na haina kiongozi mtu anaiongoza, hakuna mtu anaielekeza. The Bible says go and learn from the ant, you sluggard. Enda ujifunze kutoka kwa mchwa. Praise the name of the Lord. Maana hana mtu wa kuiongoza, hana overseer, hana bishop, hawana bishop. Lakini wanakusanya, kama ni ukweli na wadanganya. Kuna wale ants wanaitwa, can I tell you in French? Wanaitwa mabalu. You know them? They are red in color. Now, I don't know if you remember about those ants. Kwa sababu mimi wakati mamangu alinizaa tulipitia shida sana na tuliishi nyumba kamsonge alafu kamewekwa nyasi. Kama unataka kujua watu ni wabaya au wadudu, uishi kwa nyumba ya nyasi. Nani amewahi kukutana na hiyo shida? Sasa watembelee nyumba yako usiku kama umelala. Hata dondokaka tu kamoja kutoka juu na kakushika kichwa inabaki hapo. Na ukiona wakati wamejipanga, wakati wa kusanya, kuna wale kama maaskari wanasimama wanainua vichwa hivi. Alafu wengine wanapitishia chakula chini. Wanafanya nini? Wanaenda kuweka. Praise the name of the Lord. The Bible says go and learn from that ant. Bwana asifiwe sana. Enda ujifunze kwa ule mdudu. Ewe mwanadamu, listen. How can one overcome the habit of consuming everything? Utawezaje kushinda tabia ya kula kila kitu? Au huyu mdudu hawali kila kitu, they save. Wanawekeza, hawakuli kila kitu. Praise the name of the Lord. Let me say this. Developing a saving culture in a family setup. Kila mmoja wetu, iwapo tutashinda culture ama tabia ya kula kila kitu, ni lazima kila mmoja wetu a develop a habit of saving, kuwekeza. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie wapendwa wa kanisa hili, watu ambao wanaona ni billionaires hawajaanza hivyo, walianza kuweka kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Wewe unakula kila kitu
Mm.
mpaka hata unaanza kuomba fare. Hebu angalia jirani yako atakaa sasa.
Hadi ya kesho Mungu anajua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukipata mshahara imeshaisha. Imeingia kwa mfuko hivi, hata ukapeana hiyo imeshaisha. Umeanza kupanga nitakopa nani fare kunipeleka Katao. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, develop a culture of saving. Wangapi wako na bank accounts? Hey, Mungu tusaidie. Oh Jesus help us. Bank account haufungui kwa sababu uko na pesa. Mimi niko nazo karibu more than 5.
Hii.
Hata ukienda sasa hizi sina pesa. Lakini niko nazo. Maana najua pesa nitaweka hapo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ambie mwenzako develop a culture of saving well. Praise the name of the Lord. Let me tell you, church, we have lived in times where we think, nilikuwa nasikia Apostle Selman anatoka Nigeria, alisema watu wanafikiri wanalala tu wakiota siku moja nitaangukia jackpot. Anashinda kwa church akiomba akifast. Anasema Mungu, siku moja nitaangukia mzungu. Kama ni kuangukia mzungu, mimi nimekuwa na wazungu lakini wameniacha mikono miwili tu. Na nilipopatana nao nikaona yangu kwisha. Mimi nimeomoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Niliishi kwenda Baraka mnikiishi Kibera. Naambia Mungu nitumie mzungu. Nitumie mzungu Mungu, nataka mzungu, nataka mzungu. Mzungu, mzungu.
Wakakuja.
Wakakuja na wakaniacha hivyo tukakupatia kitu. Nikagundua sio mzungu atabadilisha maisha yangu.
Ni Mungu.
Ni mimi mwenyewe nitabadilisha maisha yangu.
Amen.
Nikipata 50 nakula 5 na tupa mahali 5.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tingiza mtu mwambie usikule yote wewe.
Kula yote wewe.
Mwambie acha tabia ya kukula yote.
Tabia ya kula yote.
Tabia ya kukutana na watu ambao wameokoka kwa barabara Mandazi huku kwa mdomo, mahindi huku sijui. Umenunua nyama unabeba kwa mkono, unataka kila mtu ajue umeenda na nyama. Kama huko kwetu, maana natoka ile United States of the Abaluhya Community. Mtu akipatikana amenunua tishu anataka kila mtu ajue. Kwa sababu tulikuwa tunatumia nini? Matawi. Ona sasa hivi mnajifanya hapa na mlitumia wacha mchezo. Bwana asifiwe sana. So mtu akinunua tishu anatembea nako mkono akiimba in French.
Amen.
Let me sing for you French. Wala msikii French itainterpret. Yesu wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, Shejila. Na ameiweka tu hapa kila mtu aone. Praise the name of the Lord. Ambie mwenzako acha kukula kila kitu. Kuna watu hapa akipata pesa kila mtu anajua kuna pesa. Akipata pesa kila mtu anaenda mahali shabeshi, anaendanga saluni, hapo ndio anaenda. Anaishi nyumba, mtu anapata mshahara ya 20,000, anaishi nyumba ya shilingi 15,000. Ambia mwenzako pole. Praise the name of the Lord. Na ndio sababu ameishi kwa madeni. So unajua hiyo, ambie mwenzako unajua hiyo duka yako. Uko na deni ngapi? Uze hiyo duka yako, uko na madeni ngapi? Hiyo duka yako. Praise the name of the Lord. We can overcome that by saving something. Bwana asifiwe sana. Nasikia mimi wakati nilioa pesa tulikuwa tunaingia. Na mimi niliingia Equity Bank. Na mimi naishi karibu na Equity Bank. Asubuhi wanaamka wananiambia hakuna maziwa. Wakati huo sasa hivi nime grow kidogo. Wakati huo unajua ukiwa tu kijana, nilikuwa na mchungaji tu lakini navaa kinyasa yangu naenda tu kwa counter. Natoa yote. Ambie mwenzako unawekeza mahali huwezi fikia kwa urahisi. Ambie mtu weka mahali huwezi fikia kwa urahisi. Nyinyi mnaweka mahali mnafikia kwa urahisi. Unaweka pesa chini ya bed ati nimesema. Bwana asifiwe sana. Kitakuuma tu utachukua hiyo hela utumie. Bwana asifiwe sana. Unafaa uweke mahali huwezi fikia kwa urahisi. Wangapi wako kwa sako hapa? You are in any sako. Sako rahisi sasa hiyo wamerahisisha. Wameenda mpaka kuna wengine unasaidia na 1,000. Unalipaka tu 1,000 kwa mwezi. Unajua iko hapo. Mkono juu kwa sako. Leo nimekuja kuwaombea mpaka mfanye kitu. Sitakubali mkufe masikini. Pentecostal tumeomba sana lakini hakuna mabadiliko. Tumefaa sana hakuna mabadiliko. Mpaka hata watu wengine wametushinda. Ukienda PCA umeregeza sako inside the church. Wananunua mashamba inside the church. Sisi tunaomba tunalibakana rabasaita. Hey! Na bado tuna maisha ni yale yale tu. Maisha bado ni ya Route 11. Ambie mwenzako nimekataa. Mwambie nimekataa maisha ya Route 11. Praise the name of the Lord. Ambie mwenzako sema kidogo kidogo. Saa hii serikali ya Ruto imechukua juzi. Bwana asifiwe sana. Ruto's government imechukua serikali juzi. Can you imagine, my sister, you begin to save today. Useme kila wiki nitasave ngiri moja. Na useme hiyo pesa sitachukua mahali. Mpaka wakati next government itakuja na nichukue. Utakuwa na pesa ngapi?
Mingi.
Kuna jamaa wakati nilikuwa nafanya harusi alinipatia 10. Akaniambia, "Pastor, mimi niliingia Faulu Bank, kuna fixed account. Napelekanga 200 every day, 200." Akaniambia saa hii niko na 150,000. 200. 200. Mode of savings iko nyingi sana, si lazima usave uende kwa saa, hata kuna fixed account na M-Shwari. M-Shwari mnajuaga tu kukopa, lakini kuweka mweki. Inua mkono, ambie Bwana niokoe na hii taabu.
Bwana niokoe na hii
Niokoe na hii tabia. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, save something. Ukipata mshahara, kitu cha kwanza tithe. Kitu cha kwanza nini?
tai.
Number 2, before ufanye kitu kingine yote, weka hapa saving. Nitoweka kitu. Sikia wazazi ambao mko mahali hapa. I see all of us, we are not that old. Bado tuko na watu wadogo. Itakuwa aibu sana baba yako alikuchangisha, wala alikuchangia ndio uende shule, na wewe bado ufike uanze kuchangisha mtoto wako aende shule. Ati amepita mtihani anaenda shule. Hapo watu wamenyamaza, hawezi niangalia. Kisirani hawezi niangalia. Praise the name of the Lord. Ambie mwenzako mimi sitaki kuchangisha mtoto wako ukienda high school ama university. Kama hutaki kuchangisha, Save something today. Bwana asifiwe sana. Hata afadhali ukulange sukuma ukijua nimesave something. Ah, angalia mwenzako anashika hivi. Ah, kama ashiki mtikise hivi, mwambie pokea hii wewe. Praise the name of the Lord. Listen. Nasema hivi, kama unahitaji kusave, avoid kile tunasema impulse buying at all cost. Avoid impulse buying at all cost. Unajua impulse buying ni nini? Kwanza inakuwa shida ya wamama. Anatembea anaona kitu kamekuwa smart. Hata kwa amepangia, ametupa tu hela hapo. Inaitwa impulse buying. Praise the name of the Lord. Hata ulize mwenzako, hii nguo umevaa ulikuwa umepanga utaenda kununua? Ulize. Ulize ulipanga. Praise the name of the Lord. Watu ambao wana save ni wale watu ambao wana mpango na pesa yao. Hawapeanagi tu pesa yao hivyo. If it is to buy something, it is I'm planning my budget nitanunua. Na ndio unaona wanatajirika. Yesterday walikuwa wanaonyesha jamaa mwingine ni bilionea na ni form 2 dropout, Citizen TV. Wangapi waliona? Bilionea walionyesha. Ali drop out form 2. Kwa nini alifika hapo? Alianza tabia ya kusave something. Kuna watu wamesoma lakini hawana kitu. Ukisoma masomo itakusaidia kama utawekeza kitu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimesoma na bado nataka kusoma. Nataka nifike permanent head damage. Unajua ile gani hiyo? Permanent head damage mtu mwenzako ni gani? PhD. Bwana asifiwe sana. Avoid impulse buying at all costs. Kwa mama, kama ni kununua sahani, panga kwa budget. Hapana, umepewa pesa wewe ulipe nyumba. Siku moja, usiende kunistaki. Siku moja nilipatia mke wangu pesa aende alipe rent. So mimi najua nilipa, nikakutana na landlady. Nauliza, pastor, kwani leo hukulipa pesa yote? Mbona umelipa kidogo? Nikamuuliza kwa nini? Si mimi nilipa pesa yote. Akajifanya na brush off. Akaniambia unajua mke wangu alileta pesa less than 1,000. Sasa mimi nikaenda nyumbani nikamwambia mke wangu, ulilipa pesa yote? Punguza kidogo tu, punguza tu sauti kidogo. Hiyo, kidogo tu. Sawa, punguza kidogo. Bwana asifiwe sana. Kabisa ulilipa? Eh, nililipa yote. Unajua mke wangu ni Mganda. Alisema kwa accent gani? I paid it all. Nikajua kwa anajua Kiswahili. Nikamwambia nimekutana na landlady anasema ngiri moja hukulipa. Akanyamaza, akaanza kucheka. I run a school, tuko na shule kanisani kwetu. Na so kuna mzazi mmoja alikuwa alipe pesa. Akaniambia atalipa, ile kulipa. So ika happen. Nilijua tu ilienda impulse buy. Nikakutana nao kwa mbali. Nikauliza mume wake, bwana we, leo kumeendaje? Pesa yangu, pesa gani? Nikasema nimeleta kuja sokoni. Wewe hukulipa pesa nilikupatia. Impulse buying imevunja ndoa nyingi. Imevunja familia nyingi. Ambie mwenzako achana na impulse buying. Ulize mwenzako impulse buying ni nini? Kununua kitu ambacho hujapangia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umeona fulani amevaa nguo smart na wewe unanunua hiyo. Wewe hukuweka kwa budget hiyo nguo. Hiyo pesa tupa mahali. Na nataka niseme hivi kwa hii kanisa. It is about, by the way, saving is a sacrifice. Remember, saving is a sacrifice. Kuwekeza ni sacrifice. It's not easy. Unapata 10,000 inafaa usave. Inafaa ulipe nyumba kwanza na 5,000. Ni sacrifice, ujinyime. Afadhali utembee na mguu uende tao, lakini unajua nimewekeza mahali. Praise the name of the Lord. Ambie mwenzako ni sacrifice. Hello, ukiona hao wamejenga hizi manyumba wanajenga, si kwamba ati walikuwa nazo, waliwekeza kidogo kidogo. Bwana asifiwe sana. Haya, kwa hii kanisa nimeongelea mambo ya familia, itakuwa aibu, na tunaongea tumepata mtoto, itakuwa aibu sana kwa hii kanisa. Wanaume oye, inueni mikono.
Oye.
Hebu wanaume tusimame, wanaume wote tusimame. Leo nimekuja. Bwana asifiwe sana. Kama umeoa inua mkono juu kwa hao wanaume. Itakuwa aibu sana hata kama hujaoa utaoa. Na wewe ndio unafaidika sana.
Ati mganga ameenda kujifungua, unaanza kusumbua watu kanisa. Mnichangie nini tuende mganga kwa hospitali. Na sasa hivi kuna NHIF, shilingi 500 peke yake unapata NHIF. Wangapi wako na NHIF? Hii kanisa mpaka ipone leo. Nasema kanisa litapona. Kaa chini. Wanaume, kama una NHIF, enda register NHIF. Hata kando na hiyo, kuna hiyo inaitwa Linda Mama. Wangapi wameregister Linda Mama? Najua kulikuwa mnatarajia bishop atakuja naye ingie na kujanga nayo. Najua kuna watu wananipimanga kesho. Bwana asifiwe sana. Leo nimeamua nataka kuja kufundisha mtu. Praise the name of the Lord. You must learn how to save. NHIF kama hufanyi kazi, it's only 500 shillings. Saa hii nikipeleka mtoto wangu hospitali, can I surprise you? Nikipeleka silipi kitu. Mganga wangu ameenda ametibiwa, silipi kitu. NHIF. Bwana asifiwe sana. Kuna rafiki yangu ambaye amekuwa hospitali kwa sababu ya kansa. Anataka 800,000. NHIF inalipa 150. Can you imagine 150,000? Kama huna NHIF, mwende mchukue NHIF. Weka mkono wako kichwa, mwambie Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Praise the name of the Lord. So that you can begin to save something. Haya, wale mko hapo, wangapi wamechukua bima ya masomo ya watoto? Bima. Bima ya masomo ya watoto. Asante sana ndugu yangu. God bless. Alafu unaweza kusema matajiri, matajiri wapi? Na watu walianza kutupa kidogo kidogo. Wakati mtoto anaenda high school, yeye hachangishi. Akienda university, haitishi watu wamchangie. Ambie mwenzako aende chukue bima. Saa hii bima iko very cheap. Kama mimi yangu nalipa only 2150. Pesa kidogo. 2150. Pesa kidogo per month. Per month. Can you imagine? 2150. Wewe unafikiri ilikuwa rahisi? My wife alikuwa ameniimbia najifanya kichwa gumu. Siku moja alienda na akaleta agent mpaka mahali nakaa kwa ofisi. Akasema ndio huyu karatasi ndio kila kitu. Akasema wewe huko wana register. Tell your neighbor you must do something. Amen. Yeah. The habit of consuming everything utaishindaje? Ya mwisho kushinda hiyo habit. Have a budget. Ambia mwenzako have a budget. Ambia mwenzako have a budget. Do you budget? Na katika budget usifanye budget peke yako if you really you are a man. Kaa chini na mume wako na watoto wako ama na mke wako. Mimi watoto wangu zaidi wa kwanza anaelekea 12. Tunakaa chini nao, tunapanga nao, tunasema tunafanya hii. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Leo niko na wanaume. Wanaume oye. Mikono juu wanaume tena. Mungu atusaidie hii mambo ya kwenda ushago. Tunaenda kulala kwa shosh na mke wangu. Mungu tusaidie. Ambie mwenzako, mume si wale, mwanaume ni nyumba nyumbani ushago. Leo nimekuja na chuna, tunataka chuna. Chuna au niaje pastor aponye hizo vidonda. Mambo ya kwenda mke wako kwenu anaenda kulala kwa shosho ama analala kwa auntie. Sema riso. Kwa jikoni. Baba, ukiona nikiongea hivi hata mimi niko kwa hiyo harakati ya kujenga baba. Praise the name of the Lord. Ndugu yangu, mwanaume si wale, wanaume ni nyumba, boma, ushago. Na mimi mwenzako sema kidogo kidogo. Unanunua kama mabati unatupa mahali. Kidogo kidogo. Ukuwe na kasimba. Praise the name of the Lord. Wangapi bado wananipenda? Nataka kuchuna leo, kuchuna tu. Tell your neighbor have a budget.
Hawa budget.
Bwana asifiwe sana. Kuna wale wanaenda tu pesa saa hii. Hebu nikuulize swali. Saa hii, my brother. Do you have a capacity? Nikupatie bilioni 2 sana. Do you have a capacity to handle 2 billion, bilioni 2? Wewe. Nikupatie tu saa hii. Jamani, ulize mwenzako kwa nini Mungu hajakupatia bilioni 2? Ulize. Kwa sababu hauna capacity. You don't have capacity for it. How will God give you 2 billion? Wewe mzee, nikupatie ndugu yangu bilioni 2 utafanyia nini?
Hauna kabati hujaichora ukisema nikipata nitafanya hivi. Saa hii baba nipatie hata bilioni 10. Mimi hata si 10, nipatie tu milioni 10, hautanipata maana nipatanga hapo kanisa. Nitahama. Ninaenda hata kwa msitu huko nanunua shamba ekari 10. Mimi nataka kuweka mpaka guest house wazungu wanakuja kulala huko. Nataka kuweka mpaka shule ikuwe kubwa mpaka niende high school, sasa ni primary. Nataka niweke sasa hii Kimani, Apostle William Kimani, the first preacher in Kenya, anajenga capital city. Capital City Nakuru Subukia. Watu wa Subukia wako hapo? Subukia, ukienda Subukia Nakuru, Apostle William Kimani anajenga capital city inaitwa Kingdom City, Kingdom Heaven, Heavens, Kingdom Seekers City. Anaweka police station hapo, anaweka supermarket hapo, anaweka hapo na mpango. Ukimpatia pesa, kuna watu wakipewa pesa na kuambia wanawazika kesho. Utamzika kesho. Angalia mwenzako muulize, ukipewa pesa sasa hivi utapatikana kanisani? Kuna wale ukiwapatia saa hii, wale wazee wa kitambo wataamuka. Utawapata mahali mlolo. Ba, ba, banjuka tu. Jesus Christ. Pesa. Unabanjuka nini wewe? Unabanjuka nini wewe? Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako kuwa na road, kuwa na budget. Ya kwamba ukipata pesa utafanya hii. Praise the name of the Lord. Saa hii nipatie milioni 2. Alafu kuja after 1 week. Yeah, just give it to me. Because I have a budget. So umekuja juzi ukapata nimejenga. Na wakati ulipo imepita miezi ngapi ulipokuwa kwa hiyo? Haifiki hata you were there during worship experience evening Wanjiru. Na sikuwa nimeinua. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor have a budget. Hata kanisa kama hii inafaa tukuwe na budget. Naona pesa hapa, hii pesa ijulikane inafaa ifanye kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Si mtu akitoka huko niko na njaa, chukueni mumpatie, iko kwa budget. Do you have a budget? Do you have a budget ya kupeana kwa wale wanaokuja kanisani anasema nimelala njaa? Mko na hiyo budget?
Hakuna.
Alafu kesho anaambia pastor, unajua alikuwa amejaa sana, nikaona tu nimpatie. Kwani zilikuwa zako? Tell your neighbor have a budget. Bwana asifiwe sana. Hata nyumbani ukiwa na budget itakuonyesha mnakula nini. Budget itakuonyesha kuwa na menu. Unasema mwenzako mko na menu? Ama kile kinakuja ndio tunakula. Uliza mwenzako kile kinakuja ndio tunakula. Matajiri wanatajiri kwa sababu wana budget. Kama ni githeri, hata kuiba nyama, kula nyama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell neighbor have a budget. Uende mfanye budget. Ukipata pesa unajua hii pesa itafanya hii itafanya. Hapana pesa ukipata inaenda tu kila mahali. Kila mtu unakutana na yeye inakuuma tu kupeana. Have a budget. But number two, habit to discourage in the family setup. Ya number two. Ya pili, the habit of avoiding your responsibilities. Let's read Colossians. Tabia ya kuavoid responsibility kwa Kiswahili ni majukumu yako. Nimesema leo nimekuja kuchuna. Colossians 3:17. Colossians 3:17. Soma 3:17. Kuna mtu hapo? Inasema, and whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Biblia inasema kwamba lolote ulifanyalo ulifanye kama unafanya kwa Mungu, ukipatia Mungu shukrani. Bwana asifiwe sana. Familia nyingi zimebomoka, familia nyingi zimeharibika kwa sababu watu wameepa majukumu yao. People are avoiding their responsibility. Wanaume wana avoid their responsibility. Wamama wana avoid their responsibility. Watoto wana avoid their responsibility. If you are to bring strong families, if you are to build strong families, ni lazima kila mtu achukumike mahali pake. Watoto wachukumike mahali pao, wamama wachukumike mahali pao, wanaume wachukumike mahali pao. Praise the name of the Lord. If you are a man, remain a man. Simesema nimekuja kujuna. If you are a man, remain a Amesema mama analala kwa sababu amelisha yeye. Wewe lisha mke wako. Kuna wanaume wana tabia mbaya. Mama atoka amwache kwa nyumba. Amelala. Kristo amletee na mlala. Mwambie mwenzako kama kuna mwanaume karibu anamwambia toka nje. Tabia unalala mpaka saa 5 bado umelala. Mwanaume, boy child. Boy child inafaa take responsibility. Ukifika mahali unasema umeoa, unamaanisha ninaweza take responsibility. Naweza chunga mtu. If you are to build strong families, everybody should take the responsibility. Kwa mama na mwache kuhepa responsibility zenu. Kama nimejitolea leo kusaidia kupika sio duty. Hapo watu wamenyamaza.
Rudia, rudia, hujasikia.
Wamama oye. Nikijitolea kukusaidia kukupikia leo imaanishe kwamba sasa ni duty. Wewe unaandika duty roster. Siku hiyo wewe ndio unapiga hiyo, wewe ndio unaosha vyombo. Wewe jukumika, do your part. Na mimi nifanye my part. Many families are breaking because people are avoiding their responsibility. Hello?
Hello.
Hebu niinulie mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa nikipanguza nyumba siku moja, si tunaandika duty. Wewe ndio utakuwa unapanguza Tuesday, wewe ndio utakuwa unapanguza Wednesday. Kila mtu achukue mahali pake. Na mimi mwenzako kaa lane yako. Praise the name of the Lord. How to overcome the habit of avoiding responsibility. Number one, avoid blame game and just do your part. Wacha kulalamika na blame game. Kwa nini kufanya hii? Kwa nini kufanya hii? Play your part. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. I'm saying do your part as if you are doing it unto God. Fanya sehemu yako. Mwanaume, provide in the family. Provide. Narudia, provide. Mke wangu Mungu akimguza amenisaidia sehemu fulani, nafaa nishukuru. Sijasema mama mmema kawa. Ati huyo bisho alisema pesa yako ni yako na yako ni yetu. Hiyo ndio mama anasema. Mama Kisirani hawezi niangalia saa hii. Praise the name of the Lord. Listen, and I want to talk with a lot of respect and humility. Nataka niseme hivi. Hawa watu mnaona wakiendelea, mama anatoka, I mean baba anatoka, mama anatoka. Alafu analeta pamoja. Wanafanya budget, wanaweza tunaweza fanya nini? Wewe endelea kusema my money is my money. Your money is our money. Endelea ours. Is ours. Nipatie. Putie. Utakufa masikini. Kama kuna mama analala amuke. Toka.